E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kuomba ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokuwekea. Ikiwa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC imesimama kwa muda kupisha kalenda ya FIFA kwenye michezo mbalimbali ya kimataifa, ikiwa wachezaji wa vilabu mbalimbali wameitwa kutumikia vilabu vyao vya taifa. Aziz Ki miongoni mwa wachezaji walioitwa kule Burkinabe kwa ajili ya kutumikia kikosi cha Burkina Faso, lakini pia na wachezaji wengine wameitwa akiwemo Chama Msonda kule Zambia kuwakilisha timu zao za taifa, lakini pia na wazawa wengi wapo kwenye timu ya taifa ya Tanzania kwa ajili ya kuweza kufanya vema katika kikosi hicho. Hivyo ligi imesimama na michezo mingine ya CAF Champions League nayo imesimama, ikiwa Dar es Salaam Young Africa alitoka kucheza mchezo wa raundi ya kwanza kwenye ile michuano ya kuwania kwenda kushiriki makundi ligi ya mabingwa barani Afrika akicheza dhidi ya Vital'O ya nchini Burundi na kuibuka na ushindi wa bao 10-0, matokeo ya jumla ya michezo yote miwili ya ugenini lakini pia na mchezo wa nyumbani. Hivyo baada ya Dar es Salaam Young Africa kupata ushindi huo, anaenda kukutana na timu ya CBE AS ambayo inatoka kule Ethiopia. Tuwafahamu wapinzani hawa wa Dar es Salaam Young Africa wakiwa ni wapinzani kutoka kule Ethiopia ambao wataenda kukutana na Dar es Salaam Young Africa ambayo imemtoa Vital'O FC, lakini hawa CBE wao walimtoa Villa Sports Club ya kule nchini Uganda. CBE kutoka Ethiopia, hawa ndio wapinzani wa Yanga kwenye michuano ya CAF Champions League. Kwa jina kamili la klabu yao wanaitwa Commercial Bank of Ethiopia Sports Association CBE AS. Klabu ya CBE ilianzishwa rasmi mwaka 1982 na benki. Mwaka 2010 klabu hiyo ilibadilisha jina kutoka Banks Sports Club na kuitwa Commercial Bank of Ethiopia Sports Association, kwa kifupi CBE AS. 2020-21 klabu hiyo ilipanda daraja kwa mara nyingine tena hadi ligi kuu ya Ethiopia baada ya kushuka daraja miaka kadhaa iliyopita. Mwaka 2021-2022 klabu ya CBE walimaliza msimu wakiwa nafasi ya pili katika ligi kuu ya nchini Ethiopia. 2023-24 CBE wakatoa ubingwa wao wa kwanza wa ligi kuu ya Ethiopia. Michezo 30 walishinda michezo 19, walipoteza michezo minne, lakini pia walifunga magoli 57 huku magoli ya kufungwa yakiwa 27 na wakitoa sare 7. Katika msimamo wa ligi ya Ethiopia kwa msimu wa 2023-2024 walimaliza mabingwa wakiwa na alama 64 juu ya klabu ya Defense Force kwa utofauti wa alama moja, huku klabu maarufu zaidi nchini Ethiopia Coffee ikimaliza nafasi ya tatu. Mafanikio yao makubwa ni kwamba mwaka 2023-2024 walitoa ubingwa wa ligi kuu ya nchini Ethiopia na mwaka 2014 Addis Ababa City Cup walitoa ubingwa huo. Lakini pia performance yao ya juu ya CAF ni kwamba mwaka 2005 walishia first round, mwaka 2010 pia walishia first round, huku mwaka 2024 wakiishia first round. Wapo first round na wanaenda kukutana na Dar es Salaam Young Africa. Mshindi wa jumla wa mechi ya nyumbani na ugenini basi ataenda kupangwa katika makundi ligi ya mabingwa barani Afrika CAF Champions League barani Afrika kwa mwaka huu 2024 2025, msimu wa 2024 2025. Hawa ndio wapinzani wa Dar es Salaam Young Africans, wanaitwa CBE AS ambao wanatoka kule Ethiopia, ambao wanaenda kukutana na Dar es Salaam Young Africa kwenye raundi ya pili, kwa maana ya mshindi wa jumla ataenda ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye makundi. Hivyo Dar es Salaam Young Africa wana kazi ya kufanya kwa viumbe hao ambao wamekuja kwa kasi kweli kweli, timu ambayo inakuja kwa kasi kweli kweli kwenye soka la ushindani. Hivyo Dar es Salaam Young Africa wana kila sababu ya kujipanga kwa ajili ya kumenyana na wababe hawa kutoka kule nchini Ethiopia. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments. Je, unaiona Yanga ikienda makundi kama ilivyokuwa msimu uliopita walivyocheza makundi na kwenda hadi hatua ya robo finali? Walitolewa na Mamelodi Sundowns kwa changamoto ya mikwaju ya penalty kule Pretoria nchini Afrika Kusini. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndo kwanza unajiunga nasi basi ni kuomba bonyeze neno subscribe chini ya video hii ili ukawa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokusogezea.